Maisha ya rohoni kuna kitu pia kinaitwa chumba cha mtihani. Sasa wakati mwingine unaweza ukajikuta uko ndani ya chumba cha mtihani. Ndio maana mtihani unaweza kuwa na maswali ya kuchagua A na B na C. Unaweza ukachagua, kuna maswali ya kujieleza. Lakini sikiliza, hata kiroho vile vile maswali ya majaribio yako ya tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna chumba cha mtihani. Wakati umeingia kwenye chumba cha mtihani, Mungu amekuingiza kwenye chumba cha mtihani. Nisikilize vizuri na uelewe. Mungu alinifundisha hiki kitu miaka kadhaa imepita, lakini leo ndo nasikia kukizungumza. Sikia, iko hivi: wakati unapoingia kwenye chumba cha mtihani, wakati nilikuwa kwenye changamoto fulani, Roho Mtakatifu akanifundisha jambo hili katika kuomba. Kaniambia, unapoingia kwenye chumba cha mtihani zingatia. Kuna mambo makubwa ya kuzingatia. Mambo kadhaa tu alinifundisha kanuni za kawaida za kibinadamu. Akaniambia jambo moja wapo ni hili: hata kama baba yako angekuwa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au mama yako, mzazi wako au mlezi wako, lakini anakubeba hata kama ni yeye mwenyewe atakuwa anakuendesha kukupeleka shuleni, amekudrive, anapokudrop shuleni, unaingia kwenye chumba cha mtihani, hata kama yeye ndiye rais atabaki nje. Si kama unanielewa? Sikia, linapokuja swala la mtihani, hata kama huyo anayetahiniwa ni mtoto wa rais, rais anakaa nje ya chumba cha mtihani, anakaa nje, out of the room, anakaa nje. Kwa nini? Kwa sababu mtoto yuko kwenye mtihani. So hapa hakuna mwingine atakaye kusaidia isipokuwa kile ulichokula miaka hiyo kabla ya mtihani. Yesu na atusaidie sana. Kile ulichomeza miaka hiyo kabla ya mtihani ndicho kitakachokuwa pekee kikikusaidia. Pala huingii na aina yote ile ya majibu ya kando, huingii na aina yote ile ya mashine ya kukusaidia kwenye mtihani, uko peke yako. Yesu na atusaidie. Ni wewe na kumbukumbu yako. So kila ulikula, kila ulijifunza kabla ya mtihani ndicho kitakachokuwa kinakusaidia. Ndio maana nikasema ili Mungu aachilie jaribio kwako, anakuwa ameshakupima, ameshaona wewe unaweza kuhimili hili ili uende level nyingine. Na Mungu ni lazima aruhusu majaribio kwetu. Kwa sababu gani? Hataki tukae kwenye kiwango kimoja. Anataka tukae kwenye kiwango hicho, ipite kidogo muda fulani, tutoke hapo tuende mahali pengine. Tukienda tukikaa hapa hivi tukionekana kama tumekaa sana, tutoke tuende mahali pengine. Tukikaa hapa hivi, yani kila siku tunakuwa tunaongezeka. Yesu na atusaidie sana.